Okay. Weka vizuri mikono yako, nyoshe vizuri, chukua ile karatasi yako. Watu wakifika muda huu wanatamani hata, yani sasa ubaya sama wa Tanzania, yani wanatamani hata nisiongee moja kwa moja tu nimpeleke dokta. Utasikia bwana Jimmy naye bwana si amwache dokta. Haya dokta, karibu.
Asante.
Yani Jimmy anaongea tu huo muda anaumaliza.
Wanatakiwa waambie kwamba hii kazi yetu ni nafiki.
Kazi yetu
Ni nafiki.
Dokta unamsikia?
Tukija hewani hapa tusalimie dokta. Kwa sababu pia ukimwambia tu dokta anza, mbona ana adabu? Yaani ndio kwanza amefika. Kwa hiyo ukifika inabidi mwanze tena maigizo.
Yeah. Kabisa.
Dokta, habari za nyumbani?
Salama kabisa.
Dokta, uwanja ni wako.
Asante brother. Ndugu mtazamaji, tuwasalimu nyote kwa upendo wa dhati kutoka kwetu Team Chomoza. Leo ni siku nyingine Bwana Mungu ametujalia kuwa hai na tuendelee kujifunza. Kumbuka wiki iliyopita tulikuwa tunaongelea kizingiti namba 5 ambacho kinamwezesha mtu kuwa na maono thabiti. Na kuwa na maono thabiti, brother Shashari, mwanangu Evans, brother Jimmy, ndugu mtazamaji, ni kwamba umepewa fursa sasa ya kuanza kusikiliza badala ya kusikia tu. Unasikiliza kwa lugha nyepesi, unaelewa neno. Hiyo na apply kwa imani, na apply kwa kazi, kwa utendaji, kwa leadership, kwa sababu leader ni visionary. Mtu ambaye ni kiongozi ni mwenye mbeba maono, na uwezo kawa na maono usipokuwa msikivu. Bahati mbaya, asilimia kubwa ya watu tunasikiliza kwa nje, tunafeli kusikiliza kwa ndani. Ukiwa unasikiliza kwa nje tu, utakuwa influenced katika kuona kwako. Tunaishi katika ulimwengu uliojaa kelele. Kila mmoja ni kama propaganda. Kila mmoja anataka sera yake, zana, mitazamo ya kwake, watu waafiki na mambo hayo. Kila mmoja aliumbwa kwa sura na mfano wa Mungu, tusisahau. Kila mmoja ana impose yeye kupewa kibali. Ni conflict tayari. Na kutoka miongoni mwa hao kuwa distinctive, kuwa excellent, ili upate kibali, ndugu mtazamaji, na walioko wengi katika dunia ni key. Ndio maana uongozi sio kwa wengi. Kila leo tunapambana pambana kwa sababu watu wanabahatisha kuongoza. Wengine walipewa, alibahatika kukaa mkao huo. Lakini kuwa kiongozi ni usikivu. Usikivu mahiri, sio kwa nje bali kwa ndani. Ndio mbeba maono sio rahisi kumteteresha, kumpotosha kwa kila sekta ya maisha. Ukiwa katika ndoa alafu na maono, ina maana ni msikivu. Una usikivu sio kwa nje bali within. Ndugu zangu, hapa dunia hii ya mwili tuna experience life, lakini sio real. Reality ya maisha yetu ni within, sio kwa ulimwengu huu wa mwili ambako influence ina play role. Bwana Yesu ni mfano wa pekee. Alipokuja katika dunia hii alikuwa na jina Yesu Mwokozi. Ukifuatilia maisha yake yote alifanya kazi hiyo hiyo hadi kuondoka kwake, kunyakuliwa kwake, alikuwa na kazi moja kama Mwokozi. Unamsoma hapo. Lakini leo sisi ni wababaishaji, tunabahatisha mambo mengi. Hata ulioko pale ndugu, leo kumbuka ulianza wapi. Kwanza kazi unaofanya haimatch elimu ulio nayo, manake unalazimika kujifunza hiyo kazi kwa hiyo kazi. Ungalianza mapema. Kazi unaofanya leo ambao umebahatisha nyingi tu, watu ambao umewabadilisha maishani mwako, wanaume wangapi umeshawabadilisha? Wanawake wangapi umewabadilisha? Ndugu, experiment inafaa kwa vitu, majaribio kwa mambo, lakini sio kwa maisha. Maisha ni very delicate. Inabidi uwe na definition.
Maono ni key. Leo hii mtu akiwa visionary anasema yeye ni mbeba maono, lakini akipimika ni maono ya wengine tu ndio ana implement, sio ya kwake. Kwa hiyo utakuta, ndio maana utakuta mnaweza kuwa na viongozi wengi, mmoja anasomeka miongoni mwa 10 kwa sababu alikuwa na maono. Kama ulivyo pale, ndugu mtazamaji, ondoa makosa ya kuzani kwamba kuwa kiongozi inabidi uwe mwanasiasa. Uongozi wa kwanza unaanza kuwa baba, mama, kaka, dada, mwana. Uongozi wa kweli sio kwa siasa. Tunaposema viongozi, watu wengi wanafikiri ni wanasiasa wanaotuongoza kisiasa, kidini na kadhalika. Hapana. Kuwa kiongozi ni kuweka mwongozo kama mfano. Yeyote anaweka mwongozo kama mfano ana maono na wengi watafuatisha ipasavyo. Ndio maana utakuta hata wale wapotoshaji, kwa sababu ana maono fulani, anapotosha watu wanamfuata. Watu yes brother.
Kuna uwezekano kwa sababu ya kutafuta tafuta, kuna watu ambao wako kwenye nafasi za uongozi ambao sio viongozi. Maana kama unavyosema kiongozi anasomeka, baba, mama, mke, mume, mwana, hivyo. Inawezekana katika watu katika ile maono, muono, kusomeka kwao hakusomeki kwa sababu pengine wamepambania nafasi wakiwa hawana maono na nafasi hizo.
Kabisa. No question. Na ndio walioko wengi duniani, ndio maana tunapotoshana leo kila leo. Na hivi tumepata fursa ya kuwa na utandawazi. Kila mmoja anadhani ana maono. Mwenye maono anaonyesha. Ndio maana utakuta wanaoonyesha ni wengi, wanadhani wana maono, lakini mbeba maono wa kweli ni msikivu, sehemu ya kumpima. Uangalie hata leo sisi tunaojiita watumishi wa Mungu, kwenye mitandao watumishi wa Mungu wanazozana, wanadibishana vibaya, manake wote wanaodibishana hakuna mwenye haki hata mmoja. Wote sio wasikivu.
Okay.
Wote sio wasikivu. Huyu analeta mstari wake na yule analeta tofauti ya mstari huo. Huyu analeta, ndugu, uelewa wako hautakiwi kuwa sekta sehemu ya ugomvi. Prove it. That's it. Maji ni maji. Ukisimama pale kutwa nzima unasema haya hapa ni mafuta ya kupikia, maji hayatageuka mafuta ya kupikia. Na maji hayawezi kuanza kupiga kelele, mimi ni maji, mimi ni maji. Definition yake unasoma practically. Nature inaonyesha mti ni mti, tunda ni tunda. Ndio nature. Nature inabidi tufundishe watu, sio wasikivu. Kila mmoja anakuwa, hata mfalme alikuwa msikivu. Ukisoma wafalme, historia ya wafalme Israeli duniani, waliofaulu ni wale ambao walikuwa wasikivu. Anasikiliza kwa nje na ana uwezo wa kusikiliza maono yake. Tulisema unaweza ukasikiliza picha, unaweza ukasikiliza hisia, na unaweza ukasikiliza sauti. Haya matatu inabidi uwe na uwezo wa kusikiliza kabla mtu hajatamka kauli. Usipokuwa na uwezo wa kusikiliza hisia, utapotoshwa wepesi. Kwani kila neno linakuwa na link. Ukiwa unasikia mtu anaongea alafu unasisimuka, mwili wako unasisimuka, attention yako inaamka, ina maana maneno unayoyasikia yanaambatana na hisia za yule anayenena pamoja na maono yake. Sio sauti pekee. Manake kauli anayotamka sio pumba, sio entertainment ya kukuburudisha tu, lakini unasikia nafsi yako inabubujika, moyo wako unabubujika, unapokea ujumbe unaokuimarisha, unajihisi kwamba unasukumwa kuchukua hatua bila ushabiki, bila ulazima, bali uhuru wako upo kati. Usikivu ndio unaotengeneza maono na kulinda maono. Usikivu, ndugu mtazamaji, una play role kubwa kudhibiti mawazo yasizagae, kwani mawazo yanapokuja yanabeba mambo hayo matatu.
Mawazo yanakuja sauti, picha na hisia. Lakini kiukweli kila mmoja wao anaweza akamwamsha mwingine. Ukiwa unahisi unaweza ukaona hivyo. Ukiwa unaona unaweza ukahisi hivyo. Na ukiwa unahisi hivyo unaweza ukasikia hivyo. Manake mambo matatu hayo ndio yana coordinate na kucontrol dynamic ya mawazo. Mtu akiletea wazo lake, unaweza ukahisi, unaweza ukasikia, sikiliza tu, au unaweza kuona wazo lake. Picha, mhemko, sauti, sound. Ndugu mtazamaji mpendwa, Brother Sasali, Brother Jimmy, mwanangu Evans, usikivu unasaidia kivipi katika sekta ya maono na mawazo kutulia? Usikivu unatembeza amani. Amani ni kizingiti kikuu kwa imani. Imani inakuja kwa kusikia,
Kusikia.
Kusikia.
ni sound. Mwenye usikivu ana amani. Ukiwa na amani utaona vyema, no doubt. Ukiwa na amani utahisi vyema, no doubt.
Ukiwa na amani.
Ukiwa na amani utaona amani. Hamna kuna mtu anakuangalia tu hivi anachukia. Ofisini kwake na majibu ya ajabu, hajakosewa na mtu, kisa anaumwa ugonjwa ambao hauna ufumbuzi. Hapo ofisini hawamuelewi, wanaona huyu mkorofi, mkatili, kumbe ana ugonjwa, anaona atakufa. Nani hatakufa, ndugu mtazamaji? Wewe ambaye unaumwa alafu hujafa unakuwa katili kwa sababu nadhani unaumwa utakufa. Wangapi wamekufa kwa sababu alilala tu na kesho yake hajaamka? Ukiwa bado unapumua, uwe diagnosed na magonjwa. Hospitali walikuambia magonjwa haya hayana tiba, tatizo ile halina suluhu. Ndugu zangu, dunia hii hakuna kitu milele, hakuna jambo milele. Everything is time based. Kila kitu kina muda.
Kina muda.
Lakini ukiwa bado unapumua, huna sababu ya kuwa katili na watu kisa unaumwa, kisa unadhani utakufa. Wangapi wamekufa hajaumwa? Tangia wewe uwe diagnosed na ugonjwa, wangapi wameisha kufa ambao hawajawahi kuwa diagnosed na ugonjwa wowote ule? Alilala tu hajaamka, alipata ajali, alishtuka tu akadondoka, amefariki. Furahia muda ule unaopumua, watu wanaokuzunguka. Furaha inayojengeka ndani mwako inaweza ka rejuvenate nguvu ndani mwako, kurejesha ujana wako, nguvu ndani mwako, furaha. Uwezo ukapata yote hayo usipokuwa na amani. Na amani inasukumwa na usikivu. Pasipo na amani watu hawasikilizani. Tulisema usitake amani, lenga amani. Masomo yapo YouTube Chomoza TV, unaweza ukarudi nyuma utatazama na kusikiliza vyema. Kwa leo tujikite hapo katika usikivu. Tulisema inabidi kujifunza ku practice silence. Ku practice silence. Lakini unaweza ukawa una practice silence lakini uko distracted wakati ule ule.
Yeah.
Unatulia, unyamaa kimya, lakini hausikilizi wala usikii chochote. Mawazo yako yanazagaa. Inaweza kawa tumekaa hapa, wewe unawaza mdai wako, unawaza shida, unawaza hela, unawaza what's next.
Kazi fulani.
Ndio ugonjwa hapo.
Aha.
What's next, ndugu mtazamaji. Attention span, umakini ndio unatembea pamoja na usikivu. Umakini ni zao la kufocus kwa moment. Ili ugain momentum, progress, inabidi uwe ndani ya moment. Ninavyoongea na wewe mahali hapa, hatusomi popote, haturefer popote kwa physical connection. Hiyo inafanyaje kazi? Attention.
Ninavyoongea na wewe sasa hivi, ndugu mtazamaji, niko na wewe pekee. Attention yangu yote, I can feel you ulivyokaa hapo. I can sense you kwamba what can I say, what can I tell, ili huyu mtu apokee ujumbe na bring about change or impact in real time. Kwa hiyo distraction hata chembe haiwezi kuingia kwa sababu we just here and now. Usiwaze what's next. Kwa nini watu wanavunja ndoa zao leo? Kwa sababu most people ni eager beavers. More haste, less speed. Haraka haraka haina baraka. What's next? Wachina wangemwoji Mao Zedong, what's next? Wasingekuwa leo tunavyowaona. Walijifungia ndani, wanalazimika kutumia chumvi made in China, everything iwe ya China. Wakati ule walikuwa wafikiri what's next, let's go with it. Ukibuild yourself within, unapotoka unasomeka. Leo hii hata viongozi wanapata shida maendeleo yasomeke, especially kwa maisha ya watu ambao tumejaa uharaka. Mtu anaanza kujikusanya ili apange mambo yasomeke vyema, anachelewesha mambo, tutaamka lini, mambo yenyewe hayaendi. Viongozi wanapata shida, inabidi na yeye apate asikilize kwa nje ili awaburudishe, afurahishe watu. Mwisho wa siku influence ile inawapoteza wote, mnakimbia haraka, pancha injini menoki, hamwendi popote, mmekoma wote, lawama kwa yule kiongozi. Ndio maana wanasema wakati wote mzazi apaswa kujua vyema. Mtoto analia na kadhalika, mzazi inatakiwa ujue vyema influence ile ya kusukumwa, badala ya kusikiliza kwa ndani, unapokea influence ile na unakwenda kinyume, unakimbia sana. Moment. Chagua leo, ndugu mtazamaji, usifikirie what's next. Dunia inataka uwaze hivyo, lakini tunaishi siku moja, tulizaliwa siku moja na tutaondoka katika mwili siku moja. In reality, siku ni moja tu, majina tofauti, lakini kwa experience, kwa mapito yetu haswa, siku ni moja tu. Mtu anaangalia ndoa anasema what's next? Kwa hali hii what's next? Yule ambaye ulizani what's next tangia umwache, umeona alivyofanikiwa miaka 5 baada ya wewe kumwacha. Na wewe umeenda wapi ambao ulikuwa unadhani what's next? Unazunguka tu hapo hapo kwenye mduara. Uko wako huko ambao tunaosema kwetu roundabout. Unazunguka hapo hapo njia nne. What's next? Mwenzangu tuliyesoma naye kashafanikiwa sana. Ndoa yao si ni ya juzi kati tu, kumbe wameuza madawa ya kulevya, wameua, wameiba.
What next?
What's next? Ondoa swali hiyo moyoni mwako. Go with the moment. Faith yako itakuwa active. Bwana anasema najua mawazo
Ninayo wazi.
na wazi yao nini?
Tena kule mbele anasema asema Bwana.
Yeah. Mipango ya kusema kuwapa kesho yenye maana ni Mungu, kwa sababu ndiye anaye control time, kwa kuwa yeye yuko nje ya time. Sisi tuko ndani ya time.
Yeye yuko nje ya time.
Yuko nje ya time, yuko nje ya matter, yuko nje ya space, anaweza aka control. Sisi tuko within, tuko ndani ya muda, tuko ndani ya space, tuko ndani ya mambo. Kwa hiyo ndio maana muumini wa kweli anasema mapenzi yako Mungu yatimizwe.
Yatimizwe.
My goodness.
Jesus.
Ukiwa na attitude hiyo, hata sala utapunguza mambo mengi. Sisi tunaongea mbele yako, maisha tulio nao leo, kiukweli ndugu zangu, niliwaambia wiki iliyopita, I don't know, maybe a couple of weeks ago, hatukuzani tutakuwa Afrika leo.
Kwa najua tayari sisi tuta emerge na wenzetu wale, tunaongea lugha ya kwao, lakini leo tunaongea Kiafrika, lugha ya kwetu. Tuko hapa and happy and blessed. Hatuna cha kucomplain. Kwa sababu ukiwa na raha, ukiwa na furaha inatosha. Mungu ndiye anajua. Napenda ukiwa Zanzibar, dereva anakupeleka hotelini, alafu unamwambia kesho kutwa usisahau kuja kunifuata hapa, inshallah. Mungu akipenda. Semi ule inshallah.
Mungu akipenda.
Ukiona mtu yuko civilian, yani mtu ambaye hajaingia jeshini kuishi ipasavyo, yeye anasema kesho basi tutaonana kesho, tutaonana kesho. Ndio washamba wa kiroho. Washamba wa kiroho. Tutaonana kesho, wala usio na wasiwasi, tutaonana kesho.
Sio nani, kesho faster tu.
Kuna kiongozi wetu, sisi tumekulia madhabahuni sisi. Watu wengi msituone kama wana saikolojia na falsafa tu. Tungekuwa tujakulia madhabahuni, tungekuwa bonge la jambazi kimaadili kwa
Bala.
Tapeli,
dunia hii. Unapiga watu kwa sababu tunajua yani kiasi.
sarakasi,
Malizia dokta ingekuwa malizia dokta ile bala.
Ingekuwa balaa. Yani kiongozi wetu sasa anasema mimi sifi, taishi. Mimi siwezi kuzikwa, siwezi kufanya hivi. Namwangalia, anarefer kwa Daudi. Daudi ashakufa. Sasa maandiko ya Daudi yanasema mimi sitakufa bali nitaishi.
bali nitaishi.
Yeye anaitafsiri kwamba hatakufa. Daudi mwenyewe ashakufa. Sasa nikawa namwangalia, naona tu how ignorant. Mimi ndugu mtazamaji, nilisoma Biblia nzima kabla sijaiamini. Umeona mambo kama haya? Nilisoma Biblia nzima kabla sijaiamini. Nilisoma kwa ubishi kwamba hapana, hii mambo wanaoongea ongea hii sio kweli, na nikague mwenyewe. Nilisoma Biblia mwanzo hadi Ufunuo kabla sijaiamini. Naisoma na bishana nayo kabisa mpaka kesho hadi leo, ili Mungu anipe mwanga. Watu watuelewe definition. Mtu anashika Biblia, neno la Mungu hili hapa, Biblia ni neno la Mungu. Ndugu, shetani aliongea hapo ndani, wakina Daudi, wakina Sulemani, watu waliongea hapo mambo ya ovyo tu, mengi tu. Ukiwa unasema neno la Mungu, inabidi uelewe nini neno la Mungu. Kumbe neno la Mungu ni nani? Neno la Mungu ni Mungu mwenyewe. Ibrahimu aliamini Mungu mwenyewe. Biblia hakuna, Qur'an hakuna. Sijawaambia tudharau hiyo vitabu. Hakuna vitabu vinavyotuletea mwanga kama hivyo.
Yes.
Lakini unasomaje? Kiongozi wetu alikuwa anasema yeye hatakufa kwa sababu Daudi alisema, lakini ataishi. Daudi anaishi hadi leo. Kuishi sio kwa mwili tu. Mwalimu Nyerere baba yetu bado anaishi.
Mpaka leo.
Kama hujui mambo hayo, ndugu zangu, nchi hii na taifa hili lina baba. Zunguka dunia, ukienda Marekani, nguvu yao wanasema our forefathers, wana refer kwa waanzilishi, waasisi wa umoja wao. Lakini nchi nyingi hapa Afrika baba hakuna. Hapa kwetu piga huu wagaragaza, unaingia ofisi hii, baba wa taifa yupo kando. Siri nyingine zinazoendeleza watu hawajui. Mama mtazamaji, utusamee, tunaongelea baba. Mama na adhi mkubwa mno kwa kubeba. Bahati mbaya leo dunia hii kupata mama ni kazi. Tuna watu waliozaa tu,
Eh?
kuna wanawake waliozaa watoto lakini sio mama.
So mama.
Kwa definition ya mama, definition ya mama sio aliyezaa. Definition ya mama ni yule anayebeba. Alibeba mimba, anambeba mwanaume na madhaifu yake, anabeba dunia hii. Ndio maana mwana mama akiwa kiongozi, mafanikio yatasomeka.
Yes.
Lakini hapaswi kuwa mwanamke, inabidi awe mama anayebeba.
Mwenye moyo sio masiara. Ndio maana walio wengi dunia hii ni wanamama. Wakina baba tunakufa kufa faster kwa sababu hatuna uwezo wa kubeba, piga pigwa stroke, hasira ya papo kwa papo. Unadhani ukiwa baba inabidi uwe mbabe, utakufa haraka. Ulizaliwa na mama pia, chukua kasifa kamama, beba. Si Mungu alisema Israeli ambaye nimemnyonyesha ananigeuka leo. Mungu Baba alinyonyesha Israeli. Tuwe tunaelewa function ndio maana, utendaji ndio maana, sio jinsi wala jinsia. Tunaongelea ulimwengu sio wa mwili. Ndugu mtazamaji, usikivu na kuzalishia amani. Uta pay attention, lakini ondokana na zana ya kukimbia, ondokana na zana ya kuwa na uharaka. Una haraka kwa next thing. Ukiwa pale ulipokaa, usihangaike what next. Peleka attention yako kwa what is. Peleka attention to what is. Jaribisha leo. Ukiwa unaongea na mtu, usiongee, usipokee simu. Ukiwa unaongea na mtu, ukiwa unasikiliza mtu, usiwe na kitu kingine unachokifanya. Ukiwa unamsikiliza mtu, usiwe na cha kusema. Usitembee na majibu, kwa lugha nyepesi. Maandiko yanasema, Sulemani alisema hata mpumbavu anahesabika na hekima akiwa msikivu. Usikivu unasomesha hekima kwa mtu. Mwenye kuleta majibu thabiti ni yule mwenye uwezo wa kusikiliza ipasavyo. Watu wengi unawalaumu kwa sababu hujawasikiliza ipasavyo. Ungalikuwa hivyo, ungewahurumia wengi. Zoezi la leo, focus attention kwa siku ulipofufukia. Umefufuka leo, usipay attention kwa watu unaowadai, kwa wanaokudai, kwa shida ulizo nazo, kwa mambo yaliyopita jana, usipay attention kwa yajayo, mambo yatakuwaje kwa hali hii, lakini angalia siku ilivyo, kwani unaweza ukapindua yajayo kwa kutumia leo. Unaweza ukapindua hata yaliyopita kwa kukosoa leo, kwani leo ni nafasi pekee umepewa kuweka mambo sawa. Past yetu haifutiki, ni experience, lakini kuinua mafaili tofauti juu ili mambo yote yasiyofaa yasikukatili, yasisurface kukupeleka kubaya. Inabidi ufocus attention kwa leo. Angalia, what can I do now to make things right? Nafanya nini sasa ili mambo yawe sawa? Ndugu, usipouliza the right question, majibu yatakuwa potofu maishani mwako kila leo. Kwa hiyo maisha yanaenda sambamba kwa ubora wa maswali unaouliza, sio kwingine bali kwako, kwa maisha yako. Kwa kuwa dunia watu tuko too irresponsible, tuna pay attention kusikiliza yale ambayo yanatuburudisha, mambo ambayo yamejaa flattery. Unaambiwa utainuliwa, utafanikiwa, shida zako zinaisha. Kumbe ndio upotoshaji mkubwa. Ndugu, ukikosa shida maisha yana ladha. Did you know that?
Yes.
Kukwamakwama kule ndio ladha.
Ndio ladha ya maisha. Yes.
Utakosa cha kusema ukiwa ukwami au hujawahi kwama popote.
Yes.
Yesu mwenyewe alikwama bala, yani wana hela ya kununua samaki wawili na mikate mitano, sijui watu walikuwa wanavuka sadaka aina gani, na huduma haikuanza siku hiyo. Wana hela ya kununua samaki wawili tu, Na mikate mitano ni balaa. Watu wako pale zaidi ya 5,000, yani 5,000 wanaume tu, bila kwa sababu wanawake na watoto. Alafu wanawake na watoto ndio wanakuwaga wengi tu. Sasa piga hesabu hapo, sadaka haitoshi. Walikwama, lakini walichokuwa nacho walikwenda na hicho hicho. Mwenyezi Mungu alimultiply. Israeli mbele ya bahari ya Shamu walikwama. Wakatembea siku tatu, hakuna maji, wamekwama. Wamekutana na maji machungu. Ndugu, vikwazo unaokutana navyo maishani usivikwepe. Watu wengi wanajipotosha wanapokwama, wakizani ndio mwisho. Akikwama anataka aondoke aende kwingine, shortcut itakukosti. Tulikuwa tunakwenda kupokea shemeji yangu alikuja airport, nikatoka njia ya barabara kuu nipitie Tabata huko ndani ndani niwahi airport, kuta njia nyingine zimeshafunga, barabara zenyewe makorogesheni ya bara, uwezo kakimbia.
Amenikumbusha mbali.
Nikaja sasa kurudi barabara, mgeni kachafika, na mara ya kwanza afike Dar es Salaam ni balaa.
Du.
Shortcut, baki kwenye foleni, subiria, baki kwenye njia kuu tu, liwalo na liwe.
Utafika. Wewe utafika.
Kufunga ukurasa kwa siku hii ya leo, jipe nidhamu. Mtu akiwa anaongea umpe masikio, sikiliza neno moja moja, weka zana hii kuwa tabia kwako. Si umfuatilie neno moja moja, mawazo yako yatashika nidhamu ya kubaki pale. Ukiwa unasali, usisali tu kama kasuku. Hata kasuku anapoongea anaongea yale ambayo amerekodi, ina maana anasikiliza alafu anatamka. Ukiwa unasali, sikiliza neno moja moja kama mwangwi. Ukisema Mungu Baba, sikilizia neno hilo, Mungu Baba, na kushukuru, na kushukuru. Jipe muda wa kusikia hiyo kama mwangwi, kama echo. Kila unaposali, kila usalipo, sikiliza neno moja moja kama echo. Utapata nidhamu ya kunena inayotembea pamoja na usikivu, na utakuwa thorough kwa kutamka kwako, kwani kukiri kwako ndo kuona kwako, ndo kuhisi kwako, na ndo kuishi kwako. Tumefika mwisho kwa leo. Panapo majaliwa tutatiririka tena Jumapili ijayo ili tuongelee ingredient ya kukuwezesha kusikiliza sauti, picha na hisia, ili uishie kuwa empathetic badala ya kubaki sympathetic.
Hisia.
Tawapenda daima. E Bwana, ibariki Tanzania na uongozi wetu wote. Dumisha amani, upendo na umoja. Mafanikio yawe kamilifu kwa kila hatua. Uchaguzi katika mchakato, tawala wewe. Dumisha ushirikiano bila uadui. Endeleza mipango na uangazie viongozi wetu kutuongoza kwa usawa wa mapenzi yako. E Bwana, bariki East Africa Community na uongozi wake wote, bariki Afrika na uongozi wake wote, bariki ulimwengu na dumisha amani kati yetu kila leo. Bwana Mungu bariki Clouds Media Family na uongozi wake wote. Bwana Mungu akubariki ndugu mtazamaji mpendwa na wakwako wote. We love you dearly and always will do. May God bless and keep you safe. See you next Sunday, God willing. We love you. Thanks for your time. Thank you.
Bishop, una swali?
Sindano tu imeingia,
Sindano imeingia.
na kuna vitu unavielewa Ukishakuwa unasikiliza na upo, ndo unaelewa maana. Ndio maana kuna watu wengine kwenye makanisa yao saa ya kuomba wanafumba macho kuzuia distraction.
Mm. Mm.
Kuna mtu kama sema ujisikii ule mwangu, wanaomba, wewe unaangalia kule, unaangalia kule, mtu kapita kokoko kamungi kavaa nguo inambana, mtaomba kweli hapo? Mzee Mwakitalima alikuwa na filosofia yake zamani, kama watu anaita watu wagonjwa labda kuja kuombea pale.
Mm. Mm.
Saa ya kuomba anamwambia mtu, mara kuna wengine anaweza kuombea na wenyewe wanaomba. Sasa sio mambo kuja kuombewa, sikiliza ninachokuombea.
Mm.
Kwa hiyo tulia. Kama kuomba omba mwenyewe nyumbani.
Mm.
Kwa sababu unakuja kuomba na mimi tena mwenyewe tena unaomba. Sasa inakuwa ni kelele hizo.
Mm.
Sikiliza. Wakati naomba sikiliza. Naomba kitu ambacho ni sawa, ndicho unachokitaka. Sasa wakati nilikuwa sijaelewa. Sasa leo nimekuwepo. Nimeelewa maana
Ya kusikiliza.
kwa sababu ya uwepo.
Lakini nataka baadaye nije nimuulize dokta kusikiliza,
Sio baadaye sasa hivi hapo.
kwa sababu kwa muda na anakuja na Bi Olivia hapa.
Hapo sasa
Kusikiliza kunaambatana na umri, kwa sababu vijana wengi huwa hawasikilizi. Kwa nini ukienda kwa mtu mzima ukifika unataka kwenda kumwelezea shida, unapoongea na kuangalia tu hivi, akikushauri sasa, si yule mzee.
jibu ni fupi, sio umri bali uelewa.
Naomba tupate break, tumkaribishe mtumishi wa Mungu Nabii
Umeelewa? Umeelewa?
Nabii Oliver.
Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haufananishwi na chochote, niwe uliye mwanzo tena ni mwisho.
Chomoza, a hub of hope.